Jamani, habari zenu? Mimi ni ndugu yenu Humphrey Polepole. Natumaini mko salama na wapa taarifa. Mungu akipenda, leo tarehe 29 ya mwezi Agosti mwaka 2025 saa 3 kamili usiku nitazungumza nanyi tena. Kutoka kuna mambo mengi ya kufafanua, na usikose kumjulisha mwenzio na kuandaa vitendea kazi vya kuwepo mtandaoni wakati huu. Nimesikia, nafikiri ni afya kufafanua na kueleza zaidi kuhusu kile ninachokijua. Sasa dondoo za kesho ili usije ukakosa. Saa ya kwanza nimeona nizungumze kuhusu Bwana Rostam. Nianze na Bwana Rostam. Huyu ni mwanamtandao mwandamizi. Nitaeleza kidogo kuhusu biashara zake, lakini nitaeleza pia kuhusu ziara ya mwisho aliyoifanya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu alipita kule Morogoro. Nitafafanua kesho kitu ambacho mimi nakijua na mambo ambayo tulizungumza na ndugu Magufuli kuhusu Rostam. Ni vizuri mkafahamu, kwa sababu nafikiri ni afya kufahamu mambo haya. Nitazungumza na hii story itamalizikia na hatimaye baadaye kifo chake. Nitazungumza kuhusu kashfa ya uniform za jeshi la polisi ambayo kesi ilikuwa imeshapelekwa mpaka kwa DPP, alafu Rais Magufuli alipofariki ikawa story nyingine. Tutazungumza. Nitazungumza kuhusu kashfa ya kwenda kukomboa ndege yetu iliyokamatwa Afrika Kusini. Alafu nitazungumza kuhusu wezi zamani walikuwa wakiiba fedha zao wanazificha ficha vipi, na nitawaeleza wezi wa leo wanapoiba hapa Tanzania fedha zao wanazificha ficha vipi. Lakini sitamsahau mzee wangu Jakaya Mrisho Kikwete. Ni mzee wangu, na nitawaeleza, sijui na bahati mbaya huwa anapanga maneno yake vizuri, halafu kwa bahati mbaya au kwa makusudi anatupatia kodi. Sasa jana alitoa kodi moja ambayo ninaendelea kumkumbusha Mama Samia ajue, nitawasimulia kesho. Nitawaeleza kwa sehemu hivi wanaposema miradi iliyopangwa mwaka 2020 iliendelea au haikuendelea, na kama iliendelea, iliendelea kwa mafanikio ama kwa kusuasua. Pinpoint miradi 1, 2, 3, 4, minne kuanzia kesho. Halafu nitatoa indhari, ukiona unasifiwa na ndugu zetu wa magharibi jitafakari. Halafu nitazungumza kuhusu Mama Samia alipokuja alisema anafanya mwafaka wa kitaifa, kwa maana ya kipindi alipokuwa yeye na Magufuli walikuwa wametindinganya nchi hii, haikuwa na mwafaka wa kitaifa na mahusiano yetu ya kimataifa yanaonekana yalikuwa yameharibika. Nayo nitafafanua. Nitafafanua kuhusu uhuru wa habari kipindi hiki. Halafu nitafafanua pia kuhusu utaratibu kufuatwa kwenye kufanya ule uteuzi haramu uliofanyika mwezi Januari mwaka huu, ambao mzee Wasira kasema, mzee Kikwete kasema, na wengine wakaita pale watu vimbelembele, vilomolomo na mambo kama hayo. Nitafafanua na kusema nani akitamka nitawaambia mumsikilize, lakini wale waliosema hawana uhalali kwa sababu wala walikuwa hawahusiki na mambo ya uchaguzi ya chama. Halafu nitawaambia kidogo kuhusu kwamba watakaposhinda kwenye uchaguzi ambao haupo kimsingi ni kiini macho, wanasema watatatua kero kidijitali, sio wa kweli. Mimi nauliza kwa nini hawakutatua kero kipindi hiki, na nitawapeni fact. Alafu nitawaeleza katika ile mambo ya maendeleo wamezungumza benki ya ushirika imeanzishwa. Mimi nitawaambieni kuna kitu kikubwa kwenye eneo hili Na iliwahi kutolewa maelekezo hayakufanyiwa kazi. Halafu kampeni inazinduliwa inakosa hoja kuu na ya msingi inayoisukuma kampeni. Nitawatajia hoja hizo kesho, ni muhimu sana. Kinyume na hapo, kiini macho. Nitawaeleza kuhusu namna gani kampeni hii haiendi kuleta mabadiliko yoyote serikalini. Ndiyo. Na mwisho, mimi nimesoma uchumi wa maendeleo au kwa Kiingereza nasema development economics. Nitafafanua deni la taifa, maana leo lilielezwa la kidunia na uwiano wake, si ndio? Na likaelezwa la Afrika na uwiano wake, na sisi tukaonekana kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki tunafanya vizuri. Nitafafanua kuona ya kwamba hiyo sio kweli na tunafanya vibaya kuhusu deni la taifa.